Ni hii siku ya kwanza ndiyo kikao cha Septemba cha baraza ya bunge la taifa na cha seneti kitaanzishwa. Kikao hicho kinaelekea bajeti. Kwa mjibu wa waandikaji wa vyumba viwili vya bunge, ni tayari kwa mwanzo mwema wa kikao hicho cha Septemba. Hasa ya lazima iliyofanyika ni mahojiano na vikundi vya wanabunge ajili ya uchunguzi na suluhisho kwa mahitaji yao. Maswali kuhusu hali ya usalama mashariki, mkazo wa mshikamano wa taifa ndiyo yatachunguzwa pia katika kikao hicho, hata kama kinaelekea bajeti. Tujulishe pia wito wa shirika la raia unaoelekea majibu kwa mahitaji ya Wakongomani. Upande mwingine, ujumbe wa serikali unaendelea mahojiano katika mji wa Uvira jimboni Kivu Kusini ajili ya kurudisha amani na uwezo wa serikali huko. Ni tangu siku ya ine ya juma jana ndiyo utume huo kutoka Kinshasa unapatikana pa Uvira. Ni baada ya maandamano yaliyoharibu hali ya usalama mjini humo. Na makamu mwakilishi maalum mkuu wa Umoja wa Mataifa na tena kiongozi wa mipango ya kibinadamu Bruno Lemarquis anaomba mabadilisho ya mbinu mbele ya kushushwa sana kwa usaidizi kifedha wa mipango ya kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu asilimia 70 ya fedha za usaidizi wa kibinadamu zinatokea Marekani iliyopunguza mchango wake. Bruno Lemarquis anadai kwa kuzuia ugomvi na ajili ya kuunda mpango ya kudumu kwa kushusha pia mahitaji ya kibinadamu. Taarifa Jean-Claude Lokidile, usomi wa mwenzetu wa Kisangani Jacques Mukonkole.
Baada ya siku 3 za ujumbe huko Ituri, Bruno Lemarquis anasema kuwa anahusisha na hali hiyo. Kulingana naye, ufadhili wa msaada wa kibinadamu hauwezi tena kukidhi mahitaji ya mamilioni ya watu. Kuwa mwakilishi wa Umoja wa Kimataifa, suluhisho lipo kwenye hatua za awali, ni kusema kutatua mvutano kabla hauyaongezeka na kuwapa nafasi wakimbizi kurudi mara tu maeneo ya kurudi yanapokuwa salama. Pia ameita serikali kujiandaa kwa majanga ya asili kama mafuriko yanayoongeza hali ya hatari ya watu. Mwishowe ametangaza juhudi za mkoa na washirika wake ikijumuisha MONUSCO katika kutafuta amani kupitia mazungumzo kati ya jamii na vikundi vya silaha. Ni dhamana yake ya mshikamano wa kijamii na urejeleaji wa kudumu.
Jimboni Kivu Kaskazini, zaidi ya milioni 2 ya watoto wa chini ya miaka 5 walitolewa chanjo ya kupinga polio. Kiongozi wa mpango wa chanjo jimboni humo alitangaza idadi hizo kwa wakuu katika ripoti yake. Ni kipindi cha kwanza kilichoendeshwa juma jana katika maeneo ya afya ya kusini ya jimboni humo. Juma moja baadaye, kampeni iliendeshwa kwa manufaa ya watoto wa mitaa ya afya ya pande la kaskazini ya jimboni humo. Daktari Batei alifurahishwa na uhimizaji wa juu wa makabila uliopelekea mwenendo njema wa kampeni hiyo ya sasa. Wakati huo huo, katika jimbo la Tanganyika, eneo la afya la Manono linajitayarisha kwa kampeni ya chanjo ya kupiga janga la manjano. Ni tangu tarehe 23 Septemba hadi tarehe 2 Oktoba ijayo. Habari ilitangazwa siku ya sita iliyopita wakati wa mkutano na wapasha habari wa mahali. Daktari Patrice Sango, kiongozi wa mtaa wa afya wa Manono, alipata wakati wa kufasiria ni nini janga la manjano linaloambukia watu kupitia maumivu ya mbu Aedes. Jimboni Ituri, wasafiri katika njia ya Bunia Kisangani wanashutumu usumbufu mkali unaolingana na uchunguzi wa vitambulisho vya watu na mashirika ya kiserikali. Hali ni ngumu tena kwa wasio na vitambulisho wala waliovipoteza. Hao wanalazimishwa malipo ya fedha kwa kuendelesha safari yao, tabia inayopelekea kudumu kwa wakati wa safari na kufikisha hata masiku 2 wala tena 3 pahali pasa chache kawaida. Taarifa Isaac Remoyope, usomi wa mshiriki wetu wa Lubumbashi Pole Munanga.
Katika maeneo yote ya maegesho ya magari yakiwemo ya watu binafsi wanaosafiri kwenda Kisangani, huduma kadhaa za serikali, miongoni mwao ofisi kuu ya uhamiaji na yale ya usafiri na mawasiliano, zimeweka vituo vya ukaguzi ambapo kila mtu analazimishwa kuonesha kadi yake ya usajili ya wapiga kura kwa ajili ya kufanya manifeste yao kwa kulipa ada ya franka 2000 za Kongo. Lakini haiishi hapo. Huko Chai, kilomita 15 kutoka Bunia, wasafiri wanakabiliwa na mchakato huo.
Huko Kisangani hali ni sawa. Katika PK 23 wasafiri wote lazima wapeleke kadi yao kwa DGM ili kuirejesha baada ya kulipa kwa mara nyingine franka 2000 za Kongo pamoja na kiasi ambacho tayari kimelipwa katika maeneo ya maegesho ya wakala wa wasafiri. Wakaaji wengi walishutumu unyanyasaji huu na kutoa wito kwa mamlaka kukomesha hali hii.
Wakuu wa mashule ya tawi ndogo la njia panda katika mtaa wa Lubero wanajulisha kwamba wanasimamisha mafunzo hadi siku za usoni. Katika tangazo ya tarehe 11 Septemba mwaka huu, wanapinga wingi wa shambulio za wapiganaji wa ADF wakishutumu uzembe wa mashirika ya usalama kwa kukinga wakazi. Maelezo mengi nawe Martial Papi Mukeba kutoka mji wa Beni.
Katika barua hii viongozi wa shule wanashtumu mashambulizi ya mara kwa mara ya ADF ambayo yamesababisha vifo vya watu wengi, wakitaja hasa vijiji vya Ntoyo, Melia, Mabunda na Bandulu. Shambulio la Ntoyo usiku wa tarehe 8 kuamkia tarehe 9 ya mwezi huu lilisababisha vifo vya watu 80 wakiwemo walimu 4. Wanasema pia kuwa kuna hatari kubwa kwa mfumo wa elimu, shule zimefungwa, vitabu na vifaa vya kufundishia vimechomwa moto, shule zingine zimeshimamishwa na masomo yamekatizwa mara kadhaa. Washambulizi sasa wanalenga mikusanyo ya watu, jambo linalofanya shughuli za masomo kuwa hatari. Kutokana na hali hii, viongozi wa shule wamesimamisha masomo hadi taarifa itakapotolewa tena. Wanaomba viongozi wa serikali kuchukua hatua za kulinda wananchi na kulinda elimu ya watoto. Beni, Martial Papi Mukeba, Radio Okapi.
Hatimaye amani na usalama pamoja na mpando wa hali baada ya ugomvi ndiyo mada ya kipindi cha mnane cha mkutano mkuu wa taifa wa mawaziri na wakuu wa tawi jimboni za jinsia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano ule wa siku ine ulianzishwa siku ya tano iliyopita mjini Mbuji-Mayi katika jimbo la Kasai Oriental chini ya uongozi ya waziri Micheline Ombaye. Wakati kwa mshiriki wa fedha wa sekta hiyo ONU Femmes wa kutaja matatizo watakaochungua uzuriaji ajili ya utimizi hakika wa jinsia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa Esther Ndalafina kutoka Mbuji-Mayi, usomi wa mwenzetu Ronelin Tibonera.
Kulingana na waziri mwenye kuhusika na masuala ya jinsia, ameeleza kuwa ni mada tatu ndogo ndizo zitakuwa zikijadiliwa kwenye kikao hiki. Mada hizo ni jukumu la mwanamke na familia katika kuzuia na kutatua migogoro, mchakato wa amani nchini DRC, pamoja na hatua za baada ya migogoro na uimarishaji wa amani, haki za kijinsia na uzazi, upatikanaji wa ardhi na rasilimali kwa wanawake. Kwa mjibu wa Micheline Ombaye, kazi hizi zinalenga kutolea nchi ramani ya njia kuhusu mkakati wa kitaifa ya masuala ya kijinsia. Tunapashwa kuandaa ramani ya kitaifa ambayo haitakuwa ahadi nyingine tu, bali ni dhamira ya kweli kwa majimbo yote 26, ameeleza waziri huyo. Hata hivyo, changamoto kadhaa bado zipo, amesema Catherine Odimba akiwa mwakilishi wa ONU Femmes. Kabla ya kuanza kwa mkutano huo, ujumbe wa wizara ulitembelea baadhi ya vituo vya afya ili kujionea hali halisi ya usajili wa watoto waliozaliwa katika daftari la serikali. Baadhi ya zawadi zilitolewa kwa wanawake waliokuwa wamejifungua.
Radio Okapi, invité en Swahili.
Basi tujielekeze pale Kivu ya Kaskazini. Huko Beni, mji mkuu wa muda wa Kivu ya Kaskazini, mawakala ya wasimamizi wa matawi ya eneo ya mpango wa kupokonya silaha PDDRCS wamekuwa kwenye mgomo kwa siku 11 sasa. Wanadai mishahara yao ya miezi 35. Ikikabiliwa na hali hii ya vurugu za kiraia, wanashutumu pia kutochukua hatua kwa serikali ya Kongo. Inaonya juu ya madhara ambayo mgogoro huu unaweza kuwa nayo katika mchakato ya kuwaondoa watu katika eneo la Beni, Lubero, Masisi na Walikale. Harakati za kiraia zinadai malipo ya haraka ya mishahara ili kuhakikisha mwendelezo wa shughuli za upokonywaji silaha na uondoaji. Niki Junior iko mwakilishi wa arambe ya harakati ya wananchi katika jiji la Beni, ameojewa mbele ya microphone yake Mark Marufimbo.
Ka Nick Junior, jambo.
Ujambo bwana journalist.
Kama pia moja ya vuguvugu ya vijana mjini Beni, mliongelea kuhusu tatizo inayovuruga kikundi cha PDDRCS inayojukumia mambo ya kupokonya silaha.
Lakini maoni ilikuwa nini kwa kweli kwa kuandaa ile maandamano?
Ndiyo, kwetu tunasikitika kwanza. Kumefanya karibu wiki mbili wafanyakazi wa PDDRCS ndani ya province ya Nord Kivu, antenne ya Butembo na ya Beni na ya Lubero, wanafanya grève yenyewe iko généralisée na inatupa boka. Tunaona biko nalala nje pale, pamewasha moto, wanaenda ndani ya mgomo ambao sie wote tunajiuliza ni nini. Alafu tuliwasogelea tukenda kuwaona, wakati tunawaona tunaokuta kwa kweli wameanja mgomo wao. Mgomo wao wanasema wamefanya karibu miezi 34 hawajalipwa tangu walianja kazi, na wakati sasa unaona kabisa miezi karibu 35 inakuwa karibu miaka 3 yenyewe inaendelea inapita hivi kila siku kwa siku wanafanya kazi lakini hawalipe. Kwetu inatupa woga, kwani wakati unasoma programu ya PDDRCS inakuwa programu ambayo iliwekwa pamoja na President de la Republique, ambayo unakuta iko institution yenyewe inakuya kutusaidia kushida ambazo tunakuwa nazo ndani ya mji wa Beni, hususan kwa kuleta amani. Wakati wanafanya madésarmement, wanafanya maréinsertion, wanafanya macantonnement, wanafanya masensibilisation juu ba vijana waweze kuweka silaha chini, watoke ndani ya pori. Efficacement njo kazi yenyewe na shie tunasoutenir na tunaona kwamba ni kazi nzuri ambayo inapasha saidia kwa kuleta amani ndani ya jimbo yetu ya Beni. Alafu wakati wanabaki nje hawalipwe, tunajiuliza kama government yetu inapenda kitu na contraire yake ama hapana. Tunawaza kwamba ilikuwa jambo ya muhimu tuweze kuizungumzia juu wakilipwa wataweza kwenda fanya masensibilisation, wataweza kwenda twala masilaha ambao vijana wameshika huko ndani ya pori, wataweza kwenda sensibiliser ma groupe arme juu waweze kudéposer maarmes, na wakati wataweza kudéposer maarmes, wengine wataweza kuwa reinsérés ndani ya communauté, na hivi ndio unaenda kuti inakuwa processus ya amani yenye itaacha région yetu ya Beni tunadumu ndani ya amani. Lakini wakati hawalipe, wakati hawatumike, itakuwa wale wenyewe wangelikuwa sensibilisés, wale ambao wangeliweza kuleta silaha wataendelea kucommettre madégâts kule mupori na kucommettre zengine hapa muville, na unaona cycle ya violence itaendelea inadumu mpaka hatutaweza kupata amani.
Na ninyi mnapendekeza nini kwa haraka, kwa sababu iko hali ya dharura?
Ndiyo, ni hali ya dharura. Tunajua kwamba programu ya PDDRCS ina makuta, ina pesa mingi sana. Pesa ya kwanza zinatoka kwa gouvernement yetu. Gouvernement yetu ina débloquer makuta za mingi. Kuna kuwa ba partenaire ya gouvernement, kuna kuwa ba partenaire ya Nations Unies wenyewe wanaappuyer ile PDDRCS. Kuna kuwa maprogramme za mingi zenyewe wazungu maweweza kuweka makuta nyingi ndani ya ile programme. Tuko nawaza kwamba kukatala kulipa wale ba agent ya PDDRCS ni roho tu mubaya na iko manque ya volonté na ile pale, na njo tunaenda kuta kwamba kuna kuwa complicité Kinshasa yenyewe inaacha huku kwetu hatupate amani. Sie kwetu kama vijana ya vuguvugu yenyewe tuko naomba, tunaomba wawalipe, walipe wale ba agent. Bakishaweza kuwalipa wale ba agent wataweza kuendelesha kazi ili kusensibiliser wenyewe wanabeba masilaha bazidéposer, na hivi ndiyo amani ya kudumu itaweza kukua kwetu. Mekubakia pale 34 mois kutokulipiwa atuka inakuwa manque ya volonté na inaonesha kwamba viongozi wetu hawana vraiment ile juhudi ya kuweza kuleta amani ya kudumu ndani ya jimbo yetu ya Beni.
Ingalao hawajalipiwa bado, unadhani utakuwa na ujumbe gani kwao hata kama mambo hayakuwa tayari?
Ndio ujumbe yangu kwa waagent wa PDDRCS ni kwamba kufanya mgomo kwanza iko reconnu ndani ya loi, waendelee kuifanya mpaka siku watalipiwa. Na hapa kabisa lengo letu tukunapenda kufanya plaidoyer ku système ya Nations Unies yenyewe inaappuyer PDDRCS na waweze kujiimpliquer efficacement mwa ile kitu juu ya kuweza kusaidia wale baagents walipiwe. Wakishalipiwa ndio wataweza kutumika kwa kuweza kuleta amani ndani ya jimbo yetu ya Beni.
Nick Junior, shukrani.
Kwangu ni kukushukuru bwana journalist.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Basi tujielekeze pale muji wa Goma. Familia kutoka eneo la Masisi zinaishi katika mazingira mabaya sana. Nyumba zao ziliharibiwa wakati wa vita na wanakosa kila kitu. Katika kijiji cha Kimoka yenye kupatikana kilomita 30 kutoka Goma, familia nyingi hulala chini ya hema.
Bila makazi ama chakula cha kutosha, wanaogopea maisha yao. Maisha mabaya kwa watoto ni moja ya matokeo mabaya ambayo tayari wanateseka familia hizi zenye kuomba msaada, zikitumaini kupata usaidizi wa kujenga upya maisha yao na kuepuka janga la kibinadamu. Maelezo mengi naye Rosalie Zawadi.
Eneo zimoja za kijiji cha Kimoka mtaani Masisi ndani ya groupement Kamuronza zinafanana na kambi ya wahami. Sababu ni kwamba jamii zilizorejea katika kijiji kile zinaishi katika nyumba za mahema kama walivyokuwa wakiishi ndani ya makambi kando kando na mji wa Goma. Mama huyu afasiria hali walimokuta kijiji chao waliporudi mwezi wa tatu uliopita.
Hii mwingine yetu ya Kimoka tunaishi ndani maisha, tulirudia tulikutana nyumba zetu zote zinabomolewa. Mkubomolewa bashe heye tulirudia nayo Mugambi, njo henye tukakuwa najengesha movivera, njo henye tunaishi ndani, lakini na masahani na machungu hatukwake nazo, na mwenye anajitoa nakuwa tusaidia. Unaenda jikuta mukartie bamwe banapata wengine banakosa, na bakosaji njo bamingi. Shida manake na kulala tunalala mwasiwasi, hatuna amani.
Wamama hawa wafasiria namna gani vita iliharibu maisha yao, kwani miezi 6 baada ya kurudi katika kijiji chao waendelea kuteseka sana.
Sasa nilikimbiaka, nilikimbilia Lushagala. Depuis turudirie tunaishi maake maisha tu ya kuzaraurika, tunalala mumabashe ko saba mwizi watakuya usiku banakata bashe, banabeba hivitu vyote henye viko mubashe.
Nilikuwa na nyumba zangu mbili, zile nyumba zangu mbili zote balikia bomola, sinako na harufu na odere, sinako na kakipande na yake na vitu vyote munyumba vyote balibibebaka. Siwezi kwambia muniko hata na sehemu na sahani ya kukulia yako yeni ile sahani mbili zinikimbianaka nazo basi.
Hata kupata chakula inakuwa kugumu kama anavyofasiria mama mwingine.
Na hapa kukula si upate ule bose wa Goma kama iko huku na kapori anakupatia ile 3000 jo ufae nini, uende umulimie ulalie. Na njo vile tuko nakula, unaenda uza bunga bwa mili fra kwa watoto munane, unakosa utakula ye njanga za sengsa unayalisha mai watoto mwe bakule. Sasa watoto balisa vimba, tunasumbuka sana.
Mwami Bauma wa Groupement Kamuronza anahuzunishwa na hali hii. Kwa sasa anashukuru kuona mashirika za kiutu zinazofika kutoa msaada kwa wakaaji wa kwake.
Kungambo moja tunashukuru organisation sawa MSF kwa mfano, ambayo imeweka centre nutritionnel hapa kwetu Sake, ambayo inasaidia watoto wa malisho mabaya, na CICR ambayo pia imeweza kuintervenir juu ya kurétablir maji kusudi iweze kufika Sake, ingawaje hayafika ndani ya makata zote, lakini maji yamekwisha kuanza kufika.
Wakaaji wa Kimoka wanaomba amani ya kudumu ili polepole waweze kurudilia hali yao ya maisha mbele ya vita. Goma, Rosalie Zawadi, Radio Okapi.
Mwisho wa taarifa hii ya habari, kwa niaba ya wafundi mitambo wetu wote na waandishi wetu walionisaidia katika matayarisho, nasema asante kwa wote walioungana nasi kwa Irini.